Wanyonyi, ni mkaaji wa Kanduyi, lakini nasikitika sana jinsi tunavyoendelea.
Oya, simamia pale ndio wanange wanange.
Tumekuwa mahali pale stage, wakatuambia wanajenga stage mahali pale, na sasa stage yenyewe tujaona wakijenga.
Kwa nywele ndio inaongea.
Tumetorokea upande huu, tunataka tutafutie huku kaunga kwa watoto, tutafute school fees ya watoto, tena tunafurushwa.
Naona kwamba jambo hili limeshitoa wamama wengi kama wafanyabiashara, maana tumeletewa tu notice kwa ghafla, na wengi tumekuwa wafanyabiashara wa hoteli, wengine ni makuni. Lakini nachoomba tu kama mama kwa mama wenzangu, na nikiomba juu ya gavana wetu pamoja na wawakilishi wetu na mama women rep wetu, tafadhali tunawaomba mkatuonyeshe mahali ambapo tunaweza kuenda na tukaendelea na biashara zetu, maana wengi tumechukua loan za wenyewe.
Tumeathirika sana, first of all, na wazazi wangu, nimemaliza juzi form 4. Sisi tumejaribu hapa at least tukae na wazazi wetu watafute hii kidogo kidogo, niende college, niende maybe university kidogo nitafute course pole pole. Lakini sasa tumeathirika, tumefukuzwa, tunaenda huko. Tuanzie wapi? Na sasa hizi hakuna kazi. Kazi yenyewe iko ni basi tumefukuzwa, tumeenda
Sasa hii serikali yetu na hii maisha yetu, tutahama tuende tuishi kwa ikulu ama tutafanyaje?
kwa Ikulu.
Amen. Eh? Ama sasa wewe rais wetu unatupangiaje Kanduyi hii? Kanduyi hii na sisi wote hatutaenda kuishi ndani ya stadium. Sisi hatutakula kwa stadium.
Yes.
Sasa tutaishi aje? Tutakula aje?
Yes.
Eh? Unatujengea stadium ndio tutaishi kwa hiyo stadium.
Yeah, hakuna.
Tutapeleka watoto wasome kwa stadium, wakule chakula yao kwa stadium.
Hakuna.
Hata ukiona hivi tunaumia, sijui tutaangamia wapi. Kweli mtusamee, mwambie serikali ya Ruto hii alisema mama mboga na watu wa biashara kama sisi wa masikini wa chini atusaidie. Kweli tunaangamia, tunaenda wapi?
Umejua jengi sani. Watoto na ile maisha baba. Unataka kushika watoto atusipeleke shuleni. Si tutatoa wapi pesa kweli wameangusia duka baba? Baba kweli usituache gizani, tushikilie mkono. Mungu uliye juu. Mimi hapa kwa ninaana na mashini nitaenda wapi?
Na gavana amenyamaza, senator amenyamaza, tukiwapigia simu hawachukui, women rep amenyamaza, mbunge amenyamaza, MCAs hawapatikani, na hao tuliwachagua ili wakuje kusimamia maslahi yetu. Vile tunaongea hivi, hao vijana ambao mnaona hapa, hao wanasiasa na hao watu ambao ni mabwenyenye katika kaunti hii wajipange, manake hali ya uhalifu inaenda kupanda juu sana. Tumekuwa na issue za insecurity na saa hizi hao vijana wamepoteza kazi, so tunajua insecurity inakuja kupanda.